Dorcas kwa taarifa hiyo. Kwingineko tunaambia mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba, ambaye hivi karibuni amerejea katika wadhifa wake baada ya kuibuka mgogoro ndani ya chama hicho na baadaye msajili wa vyama vya siasa kutoa taarifa ya kusuluhisha mgogoro huo, amewataka wanachama wa CUF kuondoa tofauti zao na kukijenga chama hicho kote bara na visiwani. Akizungumza na waandishi wa habari pamoja na wanachama na baadhi ya viongozi waliosimamishwa na mkutano mkuu wa dharura ambao katika taarifa yake msajili aliuita ni batili, amesema mgogoro ndani ya chama hicho utamalizwa kwa mazungumzo na maelewano, huku akikanusha taarifa za kufanyika kwa mkutano wa kamati ya utendaji Zanzibar kesho ambao hautakuwa na baraka kwa kuwa katibu mkuu Maalim Seif yuko nje. Amewataka wajumbe wa baraza kuu la uongozi kuwa hakuna kikao chochote cha baraza kuu kilichoandaliwa na kamati tendaji kwa kuwa yeye ndiye mwenyekiti wa kikao hicho.
Barua ya katibu mkuu kwenda kwa msajili kueleza hili sakata na kueleza msimamo wa ofisi ya katibu mkuu. Sasa mtu uliosema kwamba unampongeza msajili wa vyama vya siasa kwa kusimamia vyema sheria ya vyama vya siasa, wakati swala linazungumzwa, umetoa pongezi na kumsifu msajili wa vyama vya siasa. Msajili amefikia msimamo, amefikia maelezo, amewapeni maelezo. Sasa ulienda pale baada ya kwamba ule ushauri umetolewa na msimamo na maoni ya msajili yalitolewa, tena useme kwamba huo ni ushauri tu, sisi hatutaki, uliokuwa unamsifu.
Aidha, Profesa Lipumba amesema ameshangazwa na upande wa CUF Zanzibar kutotambua ushauri na maelekezo ya msajili wa vyama vya siasa wakati wanapopeleka mgogoro huo kwake. Walimpongeza na kumtaka kupatia ufumbuzi mgogoro huo ndani ya chama hicho.